Msiache kusubscribe Planta Media na pia msiache kunifollow Instagram, natumia Kimbembe TZ. Habari ndio hiyo hapo hiyo.
Saluni ya Mama Kimbo. Basi it's all about mitaani, au sio? Kwamba uswahili wote ujamaa wote unafanyika huko watoto wa Buza. Bwana, Kimpembe hivi ni jina lako au la usanii?
Kimbembe ni jina la usanii, jina ambalo linachafuka kwa mitaani. Ila jina langu mwenyewe ni Saidi Zuberi.
Bwana, kumbe bwana Side. Wanasema ukiwa una hela ndio unaitwa Side bwana.
Ukiwa na hela je?
Unaitwa Saidi.
Bwana. Kabisa.
Hivi ile ni Buza kweli au kwamba mliamua tu kufanya kuna mtaa mkauita Buza?
Script imetaka kuchora eneo la Buza. Kuna baadhi ya kazi sini tumepigia Buza, kuna zingine tumepigia nje ya Buza. Lakini script ilichora Buza, kwa lazima tuishi kwenye script. Kwa ile ni Buza kama script ambavyo inavyosema.
Kwa Mpalange.
Kwa Mpalange, kwa Mama Kibonge, kanisani.
Wewe mtaani wapi sasa?
Mimi naishi Tabata. Mimi naishi Tabata Kimanga ndo nyumbani kwangu.
Bwana, unaposikia mtaani sasa hivi mtu anamwambia acha tabia za Kimpembe bwana. Wewe nakukata kiasi gani?
Hainikati kwa sababu mimi nimepeleka ujumbe. Anayecheza pale ni Kimbembe, wanayemwona kwenye TV ni Kimbembe, lakini kwenye maisha yangu mimi ni Saidi Zuberi na nitabaki kuwa Saidi Zuberi. Ila kwa sababu nilipewa script nimwakilishe Kimbembe, lazima Kimbembe tabia zake haziko poa, lazima watu wamkashifu Kimbembe kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu mengi amefanya ugombanishi, amefanya mambo ya umbea, kitu ambacho watoto wa kiume wengi kwa sasa hivi pia nao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo anakataliwa Kimbembe asifanye vile, na ndio maana madhara mengi umeona aliyosababisha. Kwa hiyo mtu anaposema acha tabia za Kimbembe, ni kweli amekataza zisifanyike tabia za Kimbembe, ila mimi nilivaa script ya kumcheza Kimbembe, kwa hata jina nimetumia Kimbembe, lakini maisha yangu halisi mimi ni Saidi Zuberi.
Unaona kuna tabia kwamba kila tamthilia watu wanachange majina au vipi? Wewe kwako inakuwaje hiyo?
Mimi kwangu lina uwezo wa kubadilika, lakini siamini kama Watanzania wanaweza kupokea mabadiliko ya jina langu kwa rahisi hivyo, maana ile wamelishika ile ile kutokana na maisha ambayo nimeishi mule, kutokana na script ambayo nimeicheza vizuri. Naamini hili linaweza likawa la kudumu.
Tegemee kubadilika au kwamba ndo mwanzo mwisho sasa kaona hapa kwamba kwenye udaku udaku umbea umbea ndo kwamba tunatembea basi tushikilie humo humo?
Amna, mimi kwanza tangu naanza sanaa, kama watu washawahi kufuatilia, nimecheza movie inaitwa Popo, nimecheza na Jackson Kabirigi. Kuna series nimewahi kucheza inaitwa Mwantumu, tulichezaga na Joti, nilikuwa nacheza kama kijana ambaye anaoshosha magari. Kwa ukiniangalia mule unaona character ambazo nilikuwa nacheza mimi. Mimi nilikuwa nacheza character ngumu za kiuni kabisa, lakini sikuwahi kwenda viral. Ila sasa hivi nimekuja kwenye huu umbea ndo nashangaa imenipeleka mbali.
Bwana, kwa ni Mswahili au kwamba ndo karakta tu peke yake? Mbona kama ndo Uswahili hivi?
Ukipewa character lazima uishi. Mimi bado naishi kwenye character ila sina uswahili.
Nje ya sanaa, Kimpembe ni mtu aina gani?
Kimbembe ni mtu charming, mtu ambaye napenda kutafuta pesa na ndio maana najihusisha na biashara. Mfano mzuri hapa bidhaa ya Msiwa Asilia ni bidhaa yangu mimi pamoja na Mama Kimbo ambayo inatuweka mjini mbali na sanaa. Pia nategemea kufungua ofisi yangu nyingine ambayo itahusiana na mambo ya kucha kucha, maana wengi wamenipokea kwa lengo hiyo. Na pia tunauza t-shirt zetu za saluni ya Mama Kimbo, product yangu nyingine. Kwa hiyo vingi tu vitazidi kuja inshallah.
Manye mapedikua nye ka boda boda nye wakeza watu nyinyi.
Hapana, sio kweli, tunaheshimu. Tunaheshimu kaka.
Kweli kweli, mjanja mjanja.
Kabisa. Hamna, naheshimu boy, naheshimu sana. Naheshimu.
Bwana, Mama Kimbo tunaona imeisha au sio? Lakini katika sinema zetu tunaona kuna kama engo fulani hivi zinatembea tembea kwamba unakimbizwa na wale mimi sijui ni waite mbilikimo sijui wafupi hivi wako watatu. Kwa nini wako watatu na tafsiri gani kwanza?
Kwanza Mama Kimbo haijaisha. Ya, na wale vimbilikimo watatu wale wamechorwa lugha ya picha ile, naweza nikasema kuna kitu ambacho anakiwakilisha, na sisi tulikuwa pale ili mradi kutoa ujumbe kwamba hatujamaliza, tutarudi tena kwa kishindo. Kwa Mama Kimbo inarudi tena mwezi wa 8 kwa kishindo.
Kwa hiyo inakuwa season 2 hiyo.
Ya, season 2 tunarudi.
Kwa hiyo wale watatu wale ndo nani nani na nani sasa?
Wale watatu sasa mimi sijui. Wale mimi sijui, lakini mtu yoyote kama anaweza kaichukulia ile katika engo ya negative itamuumiza, ila ukichukulia katika engo ya positive itakusaidia, kwa sababu sisi sasa hivi tuko katika kukuza sanaa yetu. Kama ambavyo unavyoona mziki Alikiba Diamond wana competition, Ndio maana sanaa yao inazidi kuwa juu kila siku. Hata kwenye movie tunahitaji tuwe na competition za namna hiyo. Leo hii Mama Kimbo sisi tunaamini kwamba Mama Kimbo yetu ni bora. Tunajaribu kuweka challenge kwa maproducer wengine nao kwamba na nyinyi fanyeni cha kwenu kuwe bora. Kwa hiyo lazima tuchore lugha za picha ili mradi kuwa motivate na wenyewe nao wazidi kufanya vitu vizuri.
Mama Kimbo umeweza kujuana naye lini?
Mama Kimbo nimejuana naye baada ya kusikia tu hii project inatakiwa ifanyike mwaka jana, nakumbuka miezi ya mwishoni mwishoni. Tukaunganishwa na producer, tukaanza ku create chemistry between me and Mama Kimbo.
Maana chemistry yenu sio poa ujue.
So poa mzazi, kwa sababu wote sisi tunaweza kazi.
Bwana. Lakini katika game la sasa hivi la Bongo Movie tunaona wengi pia wanakimbilia na kwenye mziki. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu sanaa ya muziki mimi naipenda, lakini sijawahi kufikiria kuimba. Ila muda wote mimi maisha yangu hata nikiwa nyumbani napenda kusikiza muziki, lakini sijawahi kufikiria kuimba.
Visingeli vinakufaa wewe.
Kama vyote tayari.
Vimnanda. Bwana, katika game hili la muziki au sio? Sidhani kama haupendi kuimba lakini kuna watu unawasikiliza au sio? Kwa upande wako nani ambaye anakuvutia zaidi?
Mimi napenda muziki mzuri, kiukweli wa Mungu nampenda Ibra, nampenda Mbosso, nampenda Diamond, nampenda Alikiba. Muziki wao naupenda sana in short. Naupenda.
Na mtu umemwacha hapo.
Nani?
Kuna mtu umemwacha hapo.
Wote wenye muziki mzuri wajue mimi nawapenda.
Sasa unampendaje mtoto mtu, unapendaje boga upendi ua?
Inategemea. So kila mtu unaweza ukamkubali vile ambavyo unamkubali. Kuna aina ya muziki. Inawezekana labda mimi sijui muziki wangu labda wa kupoa poa hivi kubembelezana bembelezana. Ndio maana hata ukiangalia wataja wengi muziki wa kubembelezana bembelezana.
Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Yeah. Nimewahi.
Na ujanja wako?
Nimewahi, hamna mjanja kwenye mapenzi.
Kweli?
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa, hamna, hakuna natotokea.
Unaweza kumwambia chochote kwamba bwana KIMPEMBE mimi, wewe umeniweza.
Kiukweli KIMPEMBE mimi uliniweza, lakini kwa sasa hivi sasa maisha yashabadilika.
Ushakuwa superstar. Lazima tutafute sisi. Bwana, unaweza vipi kuendo mashabiki? Maana umekaa Tabata. Tabata najua ni jumuiya kubwa ya watu na population kubwa ya watu. Tunaona hapa Sabasaba watu wamefika, ise watu wanakutaka wewe tu. Yaani tumechungulia mabanda mengine yote hapa ndo mmejaza mpaka ulinzi unahitajika. Vipi mtaani unaweza kuenda vipi na mashabiki wako?
Kwanza nashukuru Mungu, hata aina ya nyumba ambayo nakaa ni nyumba ambayo ipo vizuri. Ni apartment fulani hivi tunakaa. Kama unamfahamu kipa mmoja wa Simba anaitwa Beno Kakolanya. Yeah, yeye ana apartment yake kachukua yeye upande huu, mimi upande huu, yani tumechukua apartment. Kuna mwingine hata mtangazaji wa Magic, kwa hiyo tumekaa apartment. Yeah.
Na Mama Kimbo hii tu.
Hii na biashara tu zingine.
Bwana, unataka kuambia vipi kwa sababu vibe lako kama sio chipukizi yani. Vibe lako sio kama underground kabisa. Unawaambiaje chipukizi wafike kama wewe?
Mimi ninachowashauri ndugu zangu ambao wanakuja wasikate tamaa. Jamani kazeni. Game lipo, nafasi zipo, pesa ipo huku juu, tupambaneni. Mimi naamini wako akina KIMPEMBE wengi sana mtaani wenye confidence kama KIMPEMBE na zingine hata kuzidi KIMPEMBE. Nawaombea kila laheri, lakini msiache kukata tamaa. Msikate tamaa kabisa. Piganeni, maisha ndo haya haya. Pigana katika kile ambacho unakiamini.
Ila nikikuangalia vizuri kama una uduluvani fulani hivi.
Hapana. Hapana.
Hujawahi kufikiria kuigiza karakta ya kike?
Sijawahi kufikiria.
Ila ukipewa unaiweza.
Hamna kinachoweza kunishinda, hamna karakta ambayo inanishinda. Yaani mtu yoyote afahamu, hamna karakta ambayo inanishinda mimi. Yoyote ile mimi nacheza. Nabadilika kama kinyonga ndani ya dakika hii. Hamna karakta ambayo inanishinda.
Bwana.